Watanzania wametakiwa kuwa na uvumilivu wakati juhudi zikiendelea ili kurudisha masalia na malikale zilizochukuliwa na kupelekwa ughaibuni wakati wa tawala mbalimbali za kikoloni wakiwamo Ujerumani. Akizungumza baada ya uzinduzi wa kitabu na wavuti ya Mangi Rindi wa Moshi, maisha ya shujaa na mtawala wa Kiafrika, hafla iliyofanyika katika usharika wa Kidia Old Moshi siku moja kabla ya maadhimisho ya miaka 122 tangu kuuawa kwa Mangi Meli, balozi wa Tanzania katika shirikisho la Ujerumani Hassan Idi Mwamweta amesema juhudi kubwa zinaendelea kufanywa baina ya serikali mbili ili kufikia makubaliano yenye nia njema ya kuzirudisha malikale hizo.
Swala hili limeshatolewa maelekezo na viongozi wetu wa kitaifa kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Dr. Frank Walter Steinmeier, Rais wa Shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani, wakati wa ziara ya kikazi iliyotekelezwa tarehe 30 Oktoba mpaka tarehe 1 Novemba mwaka 2023 hapa, ambapo Mheshimiwa Rais wa Ujerumani pamoja na mambo mengine yote wakati wa ziara hiyo, moja, alieleza umma wa Tanzania kuhusu viongozi wa Ujerumani kuhusika na madhila yaliyotokea wakati wa utawala wa kikoloni. Mbili, alitumia fursa ya ziara hiyo kuomba radhi kutokana na madhila hayo. Tatu, alielezea utayari wa mamlaka za Ujerumani kuanza rasmi mazungumzo na mamlaka za Tanzania kuhusu namna bora ya kurejesha malikale hizo na masalia, lakini pia kuona namna ambavyo serikali ya Ujerumani kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwajibika kwa namna itakayokubalika baina ya pande hizi mbili. Mimi kama balozi ningependa niwaeleze Watanzania wenzangu kwamba jambo hili wakati mwingine ni pana kuliko wakati mwingine linavyoweza kutafsiriwa, kwa sababu swala hapa sio tu masalia ama sio tu malikale, lakini wenzetu wamekuwa wakitumia hizi masalia na malikale kwa mambo mengi sana, ikiwemo tafiti mbalimbali. Kwa hiyo na tukumbuke kwamba vitu hivi vilichukuliwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Kwa hiyo ni ajenda pana ambayo inahitaji wataalamu kutoka katika vyombo vyetu mbalimbali kwa ajili ya kufanya majadiliano yenye tija kwa Watanzania wote.
Mgeni rasmi wa hafla hiyo, waziri wa nchi katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Shirikisho la Ujerumani, Katja Keul, alimwelezea Guttmann kuwa alipendwa sana na Wachaga wa Old Moshi kwa sababu alitambua kuwa malengo makuu ya ukoloni yalikuwa ni kuharibu mila na desturi zao, hivyo akaambatana nao kuzilinda kwa gharama yoyote ile.
Because he had realized that colonial rule was about to destroy the Chagga culture way of life, their traditions, and their collective memories. And it was his intention to preserve what he saw as unique. The Chagga people trusted him. They allowed him access to their culture, and he was fascinated by it.
Aidha, Keul amesema kuyatafsiri maandiko hayo kwa lugha ya Kiingereza kisha kwa Kiswahili kumetengeneza njia ya kuyafahamu kwa urahisi kuhusu utamaduni wa Kichaga ulioandikwa na misionari Guttmann.
Books with the help of his wife, an impressive body of work. He wrote about Chagga culture, their traditions, everyday life, and the legal system in place at the time. Unfortunately, most of these books were only published in German. So much of what we can learn from them was out of reach for those it concerned. Now, the translation into Swahili gives access to this documentation of Chagga heritage for the Chagga people.
Hata hivyo, Keul hakusita kuwapongeza wote waliofanikisha kufikia hatua ya kutafsiri kazi ya misionari Guttmann, ikiwemo Chuo Kikuu cha Tübingen cha Ujerumani, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Kilimanjaro Heritage Society. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Renas Mnata amesema kutafsiri kumbukumbu hizo kwa lugha adhimu ya Kiswahili maana yake ni kuwa utajiri umerudi nyumbani.
Ni heshima kubwa sana kwenu na kwa wale waliomsaidia mwandishi huyu. Na bahati nzuri Mmewaona baadhi ya wajukuu na vitukuu ambao wanatoka katika pande zote mbili, upande wa Guttmann lakini na upande wa wale waliomsaidia katika kuandika historia hii. Ninatamani tuwapigie makofi. Kuandika historia na utamaduni kwa Kiswahili, maana yake utajiri huo umerudi nyumbani. Sasa tujivunie utajiri huo na tusome vitabu hivyo ili kuelewa yale ambayo yawezekana katika umri wetu hatukupata kuyaona, na yawezekana sasa tukarudi katika kumbukumbu ya maisha ya miaka 100 na zaidi iliyopita. Tujivunie huo utajiri, tuendelee kufanya kazi na serikali yetu ili tuweze kuvumbua zaidi juu ya historia na tamaduni mbalimbali za jamii zetu.
Akizungumza katika uzinduzi wa kitabu hicho, mjukuu wa Guttmann, Tilman Prüfer, amesema walipofikia hata Guttmann mwenyewe huko aliko atakuwa anajisikia furaha.
It's a great honor for me to be here. I think Bruno Guttmann in heaven is very happy about this day too, and perhaps he would forgive me that I got a journalist. Thank you.
Kwa upande wake, mhadhiri wa akiolojia na turathi Dr. Silayo wa idara ya akiolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema maandiko ya Guttmann yaliyoandikwa kwa Kijerumani kuhusu Wachaga yamefungua njia ya kujua mafundisho mbalimbali ya tamaduni za jamii hiyo iliyopo kaskazini mwa Tanzania.
Sasa tukaona ni wakati umefika sasa utajiri huu urudi kwa Watanzania na kwa Wachaga na kwa wale wote ambao ndio wanaipenda kuijua historia, ili iweze kutufundisha kizazi cha sasa hivi, kutueleza wazee wetu walikuwa wanafanya nini na walikuwa wanaishi namna gani. Na kwa kweli ukiangalia utaona utajiri mkubwa sana jinsi gani wazee walikuwa wanafundisha watu kwa marika mbalimbali. Kuna mafundisho ya watoto, kuna mafundisho ya mafundisho ya wajukuu, kuna mafundisho ya wanaotaka kuingia kwenye ndoa, kuna mafundisho ya viongozi.
Mchungaji Sayun Shao wa usharika wa Kidia amesema Guttmann alifanya kazi ya ziada kuunganisha Wachaga Old Moshi kiasi ambacho kimesaidia hata neno la Mungu kupata tafsiri ya lugha za asili ikiwamo Kichaga.
Alifanya kazi yake hapa kuanzia mwaka 1910 hadi mwaka 1927. Na Mchungaji Bruno alikuwa ni baraka kubwa kwa Wamochi kwa sababu alijitahidi sana kuwaleta Wamochi katika hali ya umoja, akihusianisha neno la Mungu na tamaduni na desturi za Wamochi na hata kuwafanya Wamochi kupenda lugha yao ya asili. Na ndio maana aliweza kufanya tafsiri ya Biblia kutoka kwenye lugha ile ya Kijerumani kwenda Kiingereza, lakini Kiingereza kuja kwenye Kiswahili na hata kuileta kwenye lugha asili ya Kimochi. Na ndio maana sasa tunapata Biblia, neno la Mungu, kwa lugha ya asili ya jamii yetu sisi wa Old Moshi.
Miongoni mwa nyaraka za Guttmann za mwanzoni mwa msimu wa machipuko mnamo mwaka 1928 zinaeleza kuhusu wavamizi dhalimu na wenye tamaa kutoka barani Ulaya walioingia Afrika hususan katika robo ya mwisho ya karne ya 19 kuwa hawakujali sana utamaduni wa watu wa Afrika na kwamba kwao watu weusi walikuwa washenzi ambao ingeliwafaa kufuata taratibu na njia za maisha za mabwana wao wapya kwa haki na desturi.